Gor Mahia ama mtu wangu unaitwa nani mtu wangu?
Mi naitwa Katungulu.
Unaitwa Katungulu.
Nimetoka Siaya
Ongoja kwanza, jina la ID ni Katungulu.
au Aina Kanotia.
Mbona ukaamua kuita Katungulu mtu wangu?
Wakati nilikuwa huko nyuma nyuma, napenda mchezo.
Naam. Kabisa.
So kuna majamaa walinianza kuniitanga hivyo, nikaona hiyo jina inanifaa, Katungulu.
Jina linakufaa Katungulu. Labda hii ni ya pili, umekuwa hapa county level vile vile, umekuwa hapa vile vile regionali. Una maoni yapi kufikia hivi sasa mtu wangu Katungulu?
Hii si siku ya pili, hii ni siku ya tatu.
Siku ya tatu.
Mi nilikuja hapa mwanzo na nilikuja na timu mbili.
Aha. Ukalala huku.
Nimelala huku mara mingi.
Aha. Kabisa.
Nilikuja na timu mbili, nilikuja na football, nikakuja na Yala.
Shule gani? Football Yala.
Volleyball nikakuja na Nyakongo.
Nyakongo.
Na this time hii kikombe nilikuwa naogopa, but siogopi.
Aha. Unasema hii imeenda.
Hii imeenda.
Labda swali ya mwisho mwenzangu, ukiwa shule ya upili ama ukiwa mwanafunzi ulikuwa unashiriki michezo ipi?
Mimi mchezo hapana.
Mchezo wa paka.
Mchezo yenye najua ni kushindana kukunywa mkate na soda.
Unasema wewe unakunywa soda na mkate.
Soda na mkate is for me 1 liter.
Leo nakupatia soda na mkate, utamaliza soda ngapi mtu wangu?
1 liter ukinipea mwenye nasindana na nikikunywa peke yangu sina furaha.
1 liter na ushindane na mtu.
Nishindane na
Na mkate how many grams mtu wangu?
800.
800 grams.
Yeah.
EPL washabikia timu gani mtu wangu?
Ya, bado unauliza na unaona flag Nyakongo.
EPL, English Premier League.
Oh, Premier League. Oh, bwana timu ni moja, timu ni jambo Manchester United.
Unasema timu ni Manchester United.
Timu ni Manchester United.
Nakupatia sekunde 60 waambie kitu hao wananchi.
Kenya nawaambia tumekuja hapa kama Siaya na tujaona timu ya kucheza nayo. Sasa hii tuko na 2 minutes na tutachapa mtu mbili. Kila minute na goli yake.
Kabisa.
Jamani, mtuletee timu ingine.
La mwisho kabisa mtu wangu, nimekuangalia vizuri chini viatu. Jamani, sijaona mtu hii nchi ya Kenya na viatu kama hivi. Vinaitwaje mtu wangu? Labda vina jina.
Sawa, sasa unajua Oginga.
Aha.
This Oginga shoes.
Oginga Shoes.
Nilienda Raila akaniachia hizi.
Wanasema baba alikuachia hizi.
Baba aliniachia Oginga shoes, mimi ndio natembea na Oginga shoes. Akaniachia na kwete yote.
Hivi nikitaka niende nazo Kakamega naweza enda nazo?
Sasa nitakutengenezea zako. Hizi nayo ni za Oginga, but najua niko na idea ya kuzitengeneza.
Asante sana mtu wangu. Thank you very much. Thank you very much. Mvua ikinyesha mtu wangu itabaki kwa Lake Victoria.
Hii haiwezi baki, hii inateleza.
Ina shimo, maji inajaa ndani mtu wangu.
Hii hapana, hii inateleza. Hii ndio Musa alitembea nayo juu ya maji. Na unajua Musa pia alitembea juu ya maji.
Asante sana. Thank you very much. Thank you very much.